Polisi wameipata mifugo iliyoibiwa kufuatia operesheni ya kuwashika wezi wa mifugo huko Laikipia. Kulingana na ripoti ya polisi huko Laikipia, kikosi cha polisi walioshika doria katika mojawapo ya sehemu zilizoathirika na machafuko ya hivi karibuni walimpata mfugaji mmoja akiwa na ng'ombe wawili wanaoshukiwa kuibiwa, lakini mfugaji huyo akafaulu kutoroka. Tupate taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na Waris Kimathi.
Waliokuwa wameibiwa kutoka kwa mkazi anayejulikana kama Wilson King'ori walirejeshwa kwake na kisha hatimaye mfugaji aliyetoroka baada ya kuwaiba ng'ombe hao alitiwa mbaroni na polisi. Maafisa wa usalama wanaendelea kushika doria katika maeneo yaliyoathirika vikubwa na ukosefu wa usalama katika juhudi za kurejesha hali ya kawaida ya usalama. Kikosi cha walinda usalama waliwakamata washukiwa wanne waliokuwa wanatorokea operesheni hiyo ya usalama. Washukiwa hao ambao ni Julius Lekandero, Kiamanoi Loloki, Lesupikei Leleteore na Samuel Leteko sasa wako mikononi mwa polisi wakisubiri kufikishwa mahakamani. Haya yanajiri wakati wanasiasa wawili wamekamatwa na polisi kuhusiana na machafuko ya usalama yanayoendelea kuigubika kaunti hiyo ya Laikipia. Mbunge wa Tiaty William Kamket na aliyekuwa mbunge wa Laikipia Kaskazini Matthew Lempurkel walizuiliwa Nairobi na Baringo wakihusishwa na mizozo ya mifugo na uchochezi. Mbunge Kamket alifikishwa mbele ya mahakama ya Nakuru ambapo wakili wake alikanusha mashtaka ya kuchochea uhalifu na mashambulizi. Kamket ambaye alikamatwa hapo jana alipokuwa nyumbani kwake kaunti ya Baringo alikamatwa tena mwezi Februari mwaka huu na kuhojiwa na idara ya polisi kwa saa 5 kuhusiana na machafuko sawa na hayo yaliyofanyika huko Kapedo, kaunti ya Turkana. Aliyekuwa mbunge wa Laikipia Kaskazini Matthew Lempurkel naye alikamatwa asubuhi ya jana huko Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado. Yeye pia anahusishwa na kuchochea wizi wa mifugo. Hata hivyo, Lempurkel amekanusha kuhusishwa na machafuko Laikipia akisema kuwa hajatembelea eneo hilo kwa muda wa miaka 2 sasa. Wanasiasa hao wamekamatwa siku moja tu baada ya wezi wa mifugo waliojihami na bunduki kuivamia na kuichoma shule ya msingi ya Merigwiti. Wavamizi hao walianza kuwashambulia kwa risasi waliokuwepo, lakini maafisa wa polisi waliokuwa wanaweka usalama maeneo hayo waliwafyatulia marisasi kabla ya wezi hao kutoroka. Shule ya msingi ya Merigwiti ni moja ya shule nyingi zilizofungwa Laikipia kufuatia wiki nyingi za machafuko na mashambulizi ya wezi wa mifugo. Kamishna wa kanda la Bonde la Ufa George Natembeya alitembelea eneo hilo muda mfupi tu baada ya shambulizi hilo na akasema juhudi za kuwakamata washambulizi hao na kukomesha machafuko Laikipia zinaendelea. Natembeya amesema wezi wa mifugo wanaohangaisha wakazi wa Laikipia wamejihami na silaha na zana zenye uwezo mkubwa ambazo ni majeshi pekee yanayozimiliki. Zaidi, Natembeya amesema idara ya polisi katika eneo hilo inachunguza tuhuma kuwa viongozi wa kisiasa wanatoa ufadhili wa kifedha kwa wahalifu hao na kuwasaidia kununua silaha hizo hatari ambazo zinazidi nguvu zile zinazomilikiwa na askari wa polisi. Amesema zaidi ya familia 300 zimeathirika na machafuko hayo huku boma 20 zikiteketezwa na wahalifu katika mashambulizi mawili ya hivi punde. Kwa muda sasa, wafugaji wenye silaha wanasemekana kutoka kwa jamii zinazoishi Laikipia, Baringo na kaunti zingine jirani wamekuwa wakivamia mashamba ya watu binafsi na hifadhi za wanyama huko Laikipia na kuiba mifugo na kuua watu. Natembeya amesisitiza kuwa wezi wa mifugo wanasaidiwa na watu wenye uwezo wa kifedha, akisema ndege aina ya helikopta zimeonekana mara kwa mara zikitua katika sehemu ambazo washukiwa wa mashambulizi hayo wanajificha na kisha kuondoka ghafla. Polisi wamesisitiza kuwa wanaotekeleza wizi na mashambulizi ni watumishi wanaopewa amri na ufadhili na watu ambao wanamiliki mifugo hiyo na kuendesha ghasia hizo bila kuonekana. Kabla ya polisi kutumwa kuongeza usalama, ripoti za polisi zinaarifu kuwa watu 8 wameuawa ikiwemo maafisa watatu wa polisi. Wakazi 4 na maafisa wawili wa usalama wamejeruhiwa vibaya. Mamia ya watu na familia zao wamelazimika kutoroka makwao na kukita kambi kwingine kwa kuhofia mashambulizi hayo ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara kwa muda mrefu sasa. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.